Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, siku za hivi karibuni ilisikika sauti ya mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Rombo anayeitwa Athmani Kihamia akimtuhumu Simon Patrick ambaye ni kaimu katibu mkuu wa Young Africans kuwa anayehujumu timu hiyo hasa katika lile sakata la Bernard Morrison, lakini bila kusahau pia amekuwa apokei simu za viongozi pamoja na mambo mbalimbali. Baada ya tuhuma hizo kutolewa, kaimu katibu mkuu wa Young Africans Simon Patrick kupitia katika peji yake ya Instagram akajibu tuhuma hizo zilizotolewa na Athmani Kihamia ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji. Kupitia katika peji yake ya Instagram, Simon Patrick aliandika kwamba kwa jinsi mambo yanavyoendelea, nimeona ni vyema nitolee maelezo mwenyewe baadhi ya mambo aliyoongelea huyu mzee. Kwanza nianze kwa kuambia huyu mzee ni mtu mwenye weledi mkubwa na ni mmoja wa viongozi wazuri sana ambao klabu imebarikiwa kuwa nao. Ndio maana sikushangaa Mheshimiwa JPM alipomteua kuwa mkuu wa wilaya. Tatizo ni moja tu, toka alipoteuliwa amekuwa busy na kazi kubwa za serikali, hivyo hana muda wa kufuatilia mambo mengi yanavyoenda club. Na mimi huwasiliana naye mara nyingi sana kama ambavyo hufanya kwa viongozi wengine. Hivyo basi kuhusu tuhuma alizotoa dhidi yangu ni kuvishwa bomu asilolijua, kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, angeweza kunipigia kama ambavyo huwa anafanya siku zote, au kumpigia mwenyekiti wa klabu au kuuliza kwenye grupu la kamati ya utendaji badala ya kwenda kwenye vyombo vya habari kwanza. Kwa hili nimemsamehe kwa moyo wangu wote na nitaendelea kumheshimu. Tuhuma alizozitoa ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, vikao vya siri na kiongozi wa mahasimu. Nakiri kukutana na mtendaji mwenye rank kama ya kwangu kama alivyomtaja maeneo ya Yacht Club, lakini sio vikao vya siri, kwani kilichonikutanisha na mtendaji huyo ni swala la muhimu ambalo viongozi wangu wakubwa watatu walikuwa wanajua, walinipa baraka zote. Na mara baada ya kikao hiki nilirudisha mrejesho wa kilichonipeleka, na hili tunaongelea tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2020, hivi hakuna siri yeyote. Yacht Club mimi ni visiting member, ni sehemu ya wazi ambapo huwa napenda kupumzika. Kama ingekuwa nina jambo la siri, kuna sehemu kibao ningeweza kufanya hivyo bila mtu yoyote kujua. I'm too smart for that. Kwenye hili pia mjue sisi na mahasimu wetu kuna sehemu huhitajiana kikazi, na kama kuna jambo ambalo linatumiza huweka itikadi zetu pembeni na kuungana kutafuta suluhu kiutendaji, na hili halijaanza jana. Namba 2, nahofia nafasi yangu kuchukuliwa na Senzo. Mimi na kaimu nafasi ya katibu mkuu kwa muda, lakini nimeajiliwa kama mkurugenzi wa sheria. Hivyo basi siwezi kumhofia Mr. Senzo, kwani yeye sio mwanasheria bali ni mshauri mkuu wa klabu. Kukaimu nafasi maana yake unashikilia kwa muda. Viongozi wanaweza kupiga simu moja tu kwamba kuanzia leo sio tena kaimu, na nikatii. Hofu sijui inatoka wapi. Namba 3, nimehujumu kesi ya Morrison. Mimi ndiye niliyetengeneza ule mkataba, so kisheria nilikuwa sifudhu kutetea ile kesi. Hivyo basi klabu iliamua kuweka wanasheria wabobezi wawili ambao wamenizidi seniority kupambana na hiyo kesi, na ndio wanaotuwakilisha huko CAS. Na niseme ukweli, kwa experience yao sina wasiwasi hata mmoja kuhusu hiyo kesi ya CAS. Kesi yetu ya CAS imesajiliwa kwa namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 7397. Hii maana yake ni kesi ya 7397. Na ikumbukwe CAS inapokea kesi kutoka nchi ambazo wanachama wa FIFA dunia nzima, na ina kesi nyingi sana kama ilivyo mahakama ya rufaa ya Tanzania. Msio na haraka sana kwenye masuala ya kisheria. Namba 4, mimi kufuta kesi ya Morrison TFF. Mpaka sasa hivi Yanga ina kesi 4 ambazo shirikisho limeamua kuzipotezea. Kesi ya Kabwili, kesi ya Morrison kuongwa dola 5,000, kushawishiwa kuhama Yanga, pingamizi la usajili wa Morrison na kesi ya mkataba Morrison ambao haujasainiwa na pande zote mbili. Nina ushahidi wa kujitosheleza kwamba hizi kesi bado ziko pending kwenye shirikisho letu tukufu. Namba 5, mimi kutopokea simu za mwenyekiti. Hili sitalitolea maelezo kwani mwenyekiti ndiye mtu ninayeongoza kwa kuwasiliana naye katika viongozi wangu pale klabuni. Kwa sasa ishie hapo, ila itoshe kusema kwamba kwa nafasi yangu, kama ningekuwa mtu wa kuihujumu klabu ningekuwa milionea mpaka sasa. Mimi nimekula kiapo cha maadili ya taaluma yangu mpaka natoka Yanga, siwezi kufanya jambo lolote la kuihujumu klabu ambayo kwangu ni kama dini. Muda utaongea, Mungu ni wetu sote daima, mbele nyuma mwiko, aliandika Simon Patrick katika peji yake ya Instagram akitolea ufafanuzi juu ya tuhuma hizo ambazo zilitolewa na Athumani Kihamia ambaye ni mkuu wa wilaya ya Rombo, lakini pia ni mjumbe kamati ya utendaji ndani ya klabu ya Young Africans. So baada ya taarifa hizo kuenea, klabu ya Young Africans leo imetoa taarifa ya kumsimamisha kazi kaimu katibu mkuu Simon Patrick. Kupitia katika peji yake ya Instagram, Young Africans waliweka taarifa kwa umma. Kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imemsimamisha kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wakili Simon Patrick Maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichokaa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020 ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza swala hili na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itasubiri kamati huru kukamilisha uchunguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizi. Mtazamaji wa Kidani Stars, hiko ndicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.